Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Kiendelea na tafsiri ya suratul Hajj, leo tunaondokea aya nambari 47. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wayastajilunaka bil'adhabi walan yukhlifa Allahu wa'dahu. Wayastajilunaka, na wanakuomba wewe haraka haraka, bil'adhabi, uwaletee adhabu. Walan yukhlifa Allahu wa'dahu, na Allah haendi kinyume na ahadi yake. Kwa hiyo hawana haja ya kukuomba wewe uwaletee haraka haraka, hawana haja ya kuharakisha. Adhabu ipo, haitaki kuombwa. Madhali mtu amefanya matendo yanasababisha kupatikana adhabu, Allah kaahidi kwamba ukifanya madhambi lazima adhabu ipo kama haukutubia. Kwa hiyo haina haja ya kuharakisha hilo jambo, Allah haendi kinyume na ahadi yake. Wayastajilunaka, wanakuharakisha wewe Muhammad, bil adhabi, kwamba uwaletee adhabu. Walan yukhlifa Allahu wa'adahu, na Allah haendi kinyume na ahadi yake. Ndo kama ile katika Suratul Anfal tulipita kule, wanasema Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indika faamtir alaina hijaratan min as-samai au itina biadhabin alim. E Mola wetu, ikiwa hichi anachokisema Muhammad ni kweli, ni kweli ambayo yatoka kwako, umemtuma huyu, basi faamtir alaina, sisi hatuwezi kukubali kwa kutuambia huyu, tunyeshezee sisi hijaratan min as-samaa, mawe kutoka juu, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu yoyote inayoumiza. Kwa hiyo wanaharakisha waadhibiwe. Allah anasema walan yukhlifa Allahu wa'dahu, Allah hatokwenda kinyume kabisa na ahadi yake. Wa inna yawman inda rabbika, na hata wao wakiona mbona inachelewa, mbona inachelewa, basi kwa Allah haijachelewa, kwa sababu wa inna yawman inda rabbika, hakika siku moja kwa Mola wako ka alfi sanatin, ni kama miaka alfu. Kwa hiyo wewe utaona mbona tokea tunaambiwa kuna adhabu, kuna kufa, kuna kufufuliwa, kuna hivi na hivi, mbona hatujaona watu wamekufa siku zote hawajafufuliwa, adhabu hatujaona, mbona miaka mingi? Wewe waona mingi, kwa Allah kwake hata siku haijatimia. Kwa Allah kwake hata siku haijatimia, kwa sababu siku moja yeye kwake ni sasa na alfa sana, miaka alfu. Kwa unaweza ukaona mengi, kwake bado hata siku bado kwake anaona bado haijatimia hata siku. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo utasema tu mbona hatuletei, mbona bado, mbona kila siku unatuambia. Wewe waona muda mwingi. Kwa Allah siku moja kwake ni sawa sawa na 50 na miaka 1000. Kwa hiyo kwake anaona bado muda haujawa mkubwa, ni mdogo tu. Wewe unaweza ukaona bwana, toka watu fulani kufanya matendo fulani bwana, wamekaa miaka chungu mzima ndio wamekuja kuletewa adhabu. Hiyo ni kwako wewe. Kwa Allah pengine kakaa nusu siku tu imeletwa adhabu, kwa sababu siku moja kwake ni alfa sana. Mimma taudun, katika hii mnayohesabu nyinyi, siku moja ni sawasawa na miaka 1000 hii mnayohesabu nyinyi.
Wayastajilunaka biladhabi, wanakuharakisha Muhammadi uwaletee adhabu. Walan yukhlifa Allahu wa'adahu, na Allah hatokhalifu ahadi yake ya kuwaadhibu, madhali sababu ya kuadhibiwa hiyo. Wa inna yawman inda rabbika, na hata wakiona wao ni muda mkubwa, basi si mkubwa, kwa sababu hakika siku moja kwa Mola wako ka alfi sanatin, ni sawa na miaka 1000, mimma tauduna, miongoni mwa hiyo mnayohesabu nyinyi. Wayastaajiluka ayuha rasul, wanakuharakisha ewe mtume, alkufara, makafiri, min qaumika, katika watu wako, bila adhabi, wanakuharakishia adhabu, wanakutaka uwaletee adhabu. Almuajjalu fi dunya, adhabu ambayo ilishapangwa kuletwa duniani kwao. Wa bil adhabi almuajjali, na pia adhabu iliyowekewa muda fil akhira, ya akhira, wanataka iletwe, kusema duniani tuletea duniani na akhira tuione. Lama andharu bihima, pale walipoonywa kwa adhabu mbili hizo kwamba kuna adhabu ya dunia na akhira. Walan yukhlifahumullahu, na hato kwenda kinyume na wao Allah, ma waadahum bihi minhu, kile alichowaahidi katika adhabu. Wa minal muajjali, na miongoni mwa adhabu ambayo ya kuharakishwa duniani, mahalla bihim, ni ile iliyowapata wao yauma Badri, siku ya vita ya Badri, ile kupigwa katika, basi ni miongoni mwa adhabu ambazo za duniani. Kwa hiyo wakisema tuletee, mshapata duniani, ule mkongoto mlioupata katika Badri ni miongoni mwa adhabu almuajjal, ma halla bihi yauma Badri. Wa inna yawman min aladhabi, na hakika siku moja katika kuadhibiwa fil akhira, akhira, mithlu alfa sana, ni sawa na miaka 1000, mimma tauduna, miongoni mwa mnayohesabu, min sini dunia, miongoni mwa miaka ya kidunia, bisababi ma fihi min aladhabi, kwa sababu ya yale yanayopatikana kwenye miaka, kwenye siku hiyo katika adhabu. Wayastajiluka ayuha rasulu, wanakuharakisha ewe mtume, alkufaru, makafiri, min qaumika, miongoni mwa watu wako, bila adhabi almuajjali, uwaletee adhabu ya duniani. Almuajjali, yani hilo harakisho ya duniani, fi dunia, ile iliyopangwa katika kuletwa duniani uwaletee. Wa bila adhabi almuajjali, lakini pia wanakuharakisha uwaletee na adhabu iliyowekewa muda wa mbele, fil akhira, katika akhira. Wanakwambia hayo lamma andharu bihima, pale walipoonywa kwa adhabu mbili hizo, kwamba tuletee basi. Walan yukhlifahumullahu, na hato kwenda kinyume na wao Allah, ma waadahum bihi, katika kile alichowaahidi kitu hicho, minhu, katika adhabu hiyo. Wa minal muajjali, na miongoni mwa adhabu ambayo iliyopangwa duniani, ma halla bihim, ni katika kile kilichowafika wao yauma Badri, siku ya vita ya Badri, ile ni katika adhabu. Wa inna yawman min aladhabi, na hakika siku moja kutokana na kuadhibiwa, ile siku moja ya kuadhibiwa, fil akhira, kwa akhira, mithlu alfa sanatin, ni sawa na miaka 1000, mimma tauduna, miongoni mwa mnayohesabu hapa, min sinni dunia, kutokana na miaka ya kidunia. Siku moja ya kwenye adhabu sawa sawa na miaka 1000. Bisababi ma fihi, utaona kwamba muda umekuwa mkubwa sana kwa sababu ya kile kilichomo kwenye hiyo siku, min aladhabi, kutokana na adhabu. Na hii twaiona hata duniani, twalijua hili kwamba unapoishi kwenye matatizo basi muda unauona mkubwa. Huwa napenda kupiga mfano siku nyingi sana, napenda kupiga mfano usiku ukilala, siku utakayolala ukapata njozi mbaya, ukapata vitisho, basi au tuchukulie mfano unaumwa, tena kuumwa kwenyewe usiumwe homa, uumwe jino jino tu, au yule mdudu anaita mdudu kaka sijui yule uume yule tu, alafu wenzako wamelala usiku na koroma, wewe umening'iniza mguu wa pepea hivi, basi unaona hakuchi, unaona usiku umekuwa mrefu sana, kwa sababu kwenye ule usiku wewe ulikuwa uko kwenye mateso.
Kwenye mateso muda unauona mkubwa sana, kwenye raha unauona mdogo. Siku utakapolala vizuri ukapata usingizi mwanana, basi wallahi ukisikia adhana wajiuliza, wasema huyu ameadhini kachanganyikiwa huyu, wasema muda bado, kumbe muda mwenyewe kachelewa kuadhini. Unauona muda umekwenda haraka haraka kwa sababu uko kwenye raha. Unasema yauman, siku moja, min aladhabi, inayotokana na adhabu, fil akhirah, adhabu ya akhira, mithlu alfi sana, sawa na miaka 1000, mimma tauduna, miongoni mwa yale mnayohesabu, min sinni dunia, katika miaka ya kidunia, bisababi ma fi min aladhabi, kwa sababu ya kile kipatikanacho katika ule muda, katika ule siku, katika ile mateso mtu anapata, basi anaona ni siku nyingi sana, ni muda mkubwa sana. Kwa Allah ni siku moja tu yanaona. Wa ka'ayyin min qaryatin, kwani kuna miji mingapi? Kwa maana kuna miji kibao Muhammad ambayo ilidhulumu, lakini amlaitu laha, niliipururia kwa kuipa neema, wakajikaona kama wako sawa wao, kila siku wanafanikiwa kuyafanya watakayo. Wakaayin, kuna mingapi? Kwa maana kuna tele tu nini, min qaryatin, katika miji iko kibao. Miji hiyo imefanyaje? Ambayo amlaitu laha, niliipururia miji hiyo kwa kuwapa maisha mazuri, kujiona wanafanikiwa, hawapati shida, wanafanya dhulma zao, lakini wako sawa. Wahiya dhalima, hali ya kuwa miji hiyo imedhulumu. Ni majazi eh? Majazi, mji haudhulumu, inakusudiwa wale watu wa ule mji, hali ya kuwa watu wake washafanya dhulma, washadhulumu sana, lakini Allah anawapururia kila siku dhuluma zao wanazifanya na zafanikiwa. Lakini thumma akhadtuha, kisha nikavikamata vijiji hivyo, nikaikamata miji, kwa maana nikaiadhibu, kwa maana wale watu Wa ilayya almasir, na kwangu peke yangu ndiyo marejeo. Kilugha ilikuwa iseme walmasiru ilayya, na marejeo yako kwangu, lakini imetangulia wa ilayya almasir, manake kwangu mimi tu ndio marejeo yao, hakuna pengine watarejea. Ndio maana sina haraka, nampururia. Unafanya dhambi, unadhulumu, Allah anakupa nguvu, unazidi kudhulumu mpaka unajiona ndo wewe, unajiona hautaondoka kabisa, wala hakuna likufika baya, utaona uko sawa. Iko siku Allah anakukamata. Wa ka'ayyin min qaryatin, kwani kuna miji mingapi mingapi Muhammad, ambayo amlaitu laha, niliipururia miji hiyo, wahiya dhalima, hali ya kuwa imedhulumu, lakini niliipururia kwa kuipa muda wa kuishi, kwa kuwapa neema mbalimbali, maisha mazuri. Thumma akhadtuha, kisha nikaikamata miji hiyo, kwa maana nikawadhibu. Wa ilayya almasir, na kwangu peke yangu ndiyo marejeo yao. Wama aktharu alqura, wingi ulioje wa vijiji au miji, allati, ambayo amhaltuha, ambayo nimeipururia bila adhabi, kwa adhabu, wa hiya dhalima, hali ya kuwa imedhulumu, lakini hawakuadhibiwa kwanza. Likufriha, wamedhulumu kwa sababu ya kufuru zao, lakini Allah hakuwaadhibu, aliwaacha kwanza. Walam uajiluha, sikuwaharakishia bihi adhabu hiyo. Kwa nini? Istidrajan laha, kwa ajili ya kuwapururia kidogo kidogo. Thumma akhadtuha biadhabi, kisha nikawakamata kwa kuwaadhibu, mustasilin, adhabu iliyowaondosha kabisa, wakawa hawapo ulimwenguni. Wa ilayya wahdi, na kwangu peke yangu, marji'uhum, ndiyo marejeo yao, yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Fa ujazihim, nitawalipa ala kufrihim, juu ya kufuru zao, bila adhabi daimi, kwa adhabu yenye kudumu. Wama aktharu alqura, wingi ulioje wa miji au vijiji, allati, ambavo amhaltuha, nilivipururia, bila adhabi, nilivipururia kwa adhabu, maana yake niliviacha kutokuviadhibu kwanza.
Wahiya dhalima, hali vilishadhulumu kabisa, ni venye kudhulumu, lakini nikawaachia wenyewe wakajihisi kwamba wako sawa wadhulumu. Kwa nini? Likufriha, kwa sababu ya kufuru yake. Maana mtu anaweza akadhulumu kwa kule kupururiwa, basi akajiona yuko sawa na akafika kutamka maneno hasa kwamba hivi mfanyavyo basi mpaka Mungu akubali, na dalili akatoa, kama hakubali, mbona nipo, mbona natamba, mbona natembea nitakavyo. Kumbe ni istidraji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalima, hali ya kuwa tayari vishadhulumu, likufuriha, kwa sababu ya kufuru yake. Walam uajiluha bi, lakini sikuviharakishia kuviadhibu. Istidrajan laha, kwa ajili ya kuvichukua kidogo kidogo kuviadhibu. Thumma akhadtuha, kisha baadaye nikavikamata, biadhabi, kwa adhabu mustasili, yenye kuwaondosha ulimwenguni, yenye kuwaua kabisa. Wa ilayya wahdi marji'uhum, na kwangu peke yangu ndio marejeo yao, watarejea kwangu. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fa ujazihim ala kufrihim, nitakuja kuwalipa juu ya kufuru zao. Yaum biadhabin daimin, nitawalipa kwa adhabu yenye kudumu. Kul, sema Muhammad, waambie, ya ayuha nasu, enyi watu nyi, innama, hakika si vinginevyo. Mimi hata mkiniambia tuletee adhabu, jamani, kwani mimi mwaniona kama nani sasa? Innama, hakika si vingine, ana lakum nadhiru, mimi kwenu ni mwonyaji tu, si mwingine, sina uwezo mwingine wowote mimi. Mkinitaka tuletee adhabu ni kuharasha, mimi si yangu hayo, wala sikuletwa kwa kazi hizo mimi. Innama, hakika si vinginevyo, ana lakum, mimi kwenu, nadhirun, ni muonyaji, mubin, mwenye kukubainishieni mambo. Basi ndio kazi yangu na uwezo wangu niliopewa ni huo, kukuonyeni na kukuwekeeni, kukubainishieni haki iko wapi, batili iko wapi. Kazi yangu imeisha. Kufuata na kutokufuata hayo ni mambo yenu wenyewe. Kwa mkinitaka mimi nikuleteni adhabu, mbona hayo mamlaka sio ya kwangu mimi? Haya na mwenyewe, sio mimi. Kul ya ayuha nnas, sema enyi watu, innama, hakika si vinginevyo, ana lakum, mimi kwenu, nadhiru, ni muonyaji tu, mubin, mwenye kuweka wazi mambo. Kul ya ayuha nnasu, sema enyi watu, innama, hakika si vinginevyo, ana lakum mundhiru, mimi kwenu ni muonyaji, uballighukum, na kufikishieni ujumbe, ma ambao ursiltu bihi, niliyotumwa kwao. Wadhihun fi indhari, tena ni mwenye kufafanua waziwazi katika maonyo yangu. Kul, sema Muhammadi, ya ayuha nnasu, enyi watu, innama, hakika si vinginevyo, ana lakum mundhiru, mimi kwenu ni muonyaji, uballighukum, na kufikishieni, ma kile ambacho ursiltu bihi, nilichotumwa nacho. Wadhihun fi indhari, tena ni mwenye kufafanua waziwazi maonyo yangu, yani sifichi kitu, nafafanua kila kitu. Kwa hiyo falladhina amanu, wale ambao wataamini katika kile nilichowafikishia wakakiamini, waamilu salihati, na wakatenda mema, lahum maghfiratun, watapata msamaha wa makosa yao waliyofanya, wa rizqun karimu, na watapata riziki nzuri sana, watapewa riziki nzuri sana. Falladhina amanu, wale watakaoamini kile nilichotumwa nacho wakakichukua, halafu waamilu salihati, wakatenda mema, manake wakafanyia kazi kile walichokiamini, basi lahum maghfiratun, watakuwa na msamaha, watapata msamaha Mola wao, wa rizqun karimun, na watakuwa na riziki zilizokuwa nzuri sana, vipato vilivyokuwa vizuri. Falladhina amanu billahi, wale waliomuamini Allah, wa amilu al-a'mala salihati, na wakafanya matendo mema, lahum min rabbihim maghfira, wao kwa Mola wao watapata msamaha, lidhunubihim, wa makosa yao, walahum rizqun karimun, na watapata riziki njema sana nzuri, fil janna, peponi, la yanqatiu abadan, hazitokatika riziki hizo milele. Falladhina amanu billahi, wale watakaomuamini Allah, wa amilu, wakafanya al-a'mala salihati, matendo mema, lahum min rabbihim, watapata wao kwa Mola wao, maghfiratan, msamaha, lidhunubihim, wa makosa yao, walahum rizqun karimun, na watakuwa na riziki nzuri sana, fi janna, katika pepo, la yanqatiu abadan, hazitokatika riziki hizo milele. Lakini walladhina, ama wale ambao saau fi ayati, watakaojitahidi kuzipinga aya zetu, saau, ambao watajitahidi kupinga fi ayati, na aya zetu, muajizina, wakihisi kwamba wameshinda, hakuna wa kuwafanya kitu, ulaika ashabul jahim, hao ndio watu wa motoni. Aadhana Allahu minhum, Allah tuhifadhi na hao. Walladhina, na wale ambao saau, waliojitahidi kuzikufuru na kuzipinga fi ayati, na aya zetu, tena wakapinga hali ya kuwa muajizina, wakihisi wenyewe kwamba wameshinda, hakuna wa kuwafanya kitu wao. Ulaika ashabu jahim, hao ndio watu wa motoni. Walladhina sa'au fi takdhibi, wale ambao wamehangaika, wamejitaabisha, wamekimbilia fi takdhibi, kukadhibisha, biayati, na kukadhibisha zetu muqaddirina, wakihisi wana uwezo, annahum sayujizuna, kwamba wao watashinda Allah, kumshinda Allah, wayafutunahu, na wataweza kumpiga chenga Allah, fala yuadhibu, hata waadhibu. Ulaika, hao wenye dhana hizo, ashabul jahimi, ni watu wa motoni. Yulazimunahu, watagandamana na moto, kama yulazimu sahibu sahibuhu au sahibihi, kama vile anavyokamatana rafiki na rafiki yake. Tuna rafiki yake, si wanakuwa wako pamoja, hawaachani katika urafiki? Basi na yeye na moto watakuwa tulazimuhu, watalazimikiana kuwa na moto pamoja na moto, yani hawabagukani yeye na moto, kama vile mtu na rafiki yake, wanasema kama chanda na pete, sijui. Walladhina saau, na wale watakaokuwa saau, wamejitahidi, saau, wamejitahidi fi takdhibi, katika kukadhibisha, biayati, na aya zetu, muqaddirina, hali ya kujifanya wana uwezo na wakahisi kwamba wana uwezo, annahum sayujizuna Allah, kwa uwezo wao kwamba watamshinda hata Allah, wayafutunahu, na watamkimbia, watampenya, fala yuadhibu, hata waadhibu, tapita huku na huku, basi kazi kuisha. Kuna mpumbavu mmoja siku moja nilimsikia anasema alimdhulumu mwenzake kitu, akamwambia basi tutakwenda kukutana huko, akaambia asema hapa darajani tu, darajani pale mjini darajani tu hapa, asema mchana mimi nikichukua kitu chako, asema nikiingia kundini huyo mtu hata askari hanioni. Sasa huko akhira watu wote tokea Adam mpaka kufikia Nabii Muhammad wote wako hapa, mimi sina penya penya tu, utamtafuta humjui tena basi. Yani anafananisha na mambo haya ya kipumbavu pumbavu. Kwa wanahisi kwamba watapenya wao tu, ataweza kupiga changala macho akajificha. Ulaika ashabu jahim, hao ndio watu wa motoni hasa. Sayujizuna Allah, wanahisi kwamba watamshinda Allah, wayafutunahu, na wataweza kumkimbia, fala yuadhibu, asiwaadhibu. Ulaika ashabul jahim, hao ndio watu wa motoni. Imekuja ashabu watu sahib, ashabu manake ni mtu na sahibu yake. Jahim ni watu wa motoni. Yulazimunahu, watakamatana na moto, yani watagandamana na moto, sijui lugha yetu itumie, kama yulazimu sahibu sahibahu, kama anavyokamatana mtu na sahibu yake, hawaachani, na yeye na moto watakuwa pamoja.
Wama arsalna min qablika min rasuli, hatujawahi, wama arsalna, hatujawahi kupeleka, min qablika, kabla yako Muhammadi, min rasuli, mtume yoyote aliyepewa kitabu, wala nabii, wala nabii ambaye hakuwa na kitabu ila kaja kutumia sheria za mtume aliyepita, ila isipokuwa idha tamanna, anaposoma kile alichopewa na Mola wake, alka shaitanu, basi huingiza shetani na yeye kwake, fi umniyatihi, katika yale anayoyasoma yule rasulu au nabii. Inshallah, jazakallah. Allah anasema hajawahi kupeleka mtume yoyote, na hii wafasiri kwa si mtume tu, hata alim, hata yoyote yule mujtahidi yoyote hajawahi kupelekwa duniani isipokuwa yale anayoyasoma, yale anayoyasoma kuwasomea watu, yale anayoyatangaza kuwatangazia watu, basi shetani yeye huja naye akatia yake fi umniyatihi, katika yale anayoyasoma yule nabii. Tuelewana hapo? Yaani wewe utakuja utasoma maneno ya Allah kuitangaza haki kwamba haki ni hii na hii na hii, lakini kuna shetani naye ataingiza kwenye yale yale, kuna wengine watakuwa nao watia yao kuonyesha kwamba haki iko kinyume na kile ukisemacho wewe. Hakuna nabii yote isipokuwa hicho kimetokea, hakuna rasuli ila hicho kimetokea. Ikiwa kimetokea kwa nabii, kwa rasuli, kwako wewe na mimi ni zaidi. Weka uone hii ni haki, uitetee haki hiyo, basi shetani atatokea, kama ni wa kijini, kama ni wa kibinadamu, atapingana na wewe katika yale uyasemayo wewe, atakuja na yake ya kuwaonesha watu kwamba kile alicho nacho wewe ndiyo haki na hichi unachokisema mbatili. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka min qablika, kabla yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani huko nyuma mitume, min rasuli, miongoni mwa mtume yoyote. Rasuli ni yule ambaye kapewa risala, anaitwa rasuli, ambaye alipewa kitabu, alipewa sheria. Kwa hiyo si katika marasul wala nabii, wala nabii. Nabii ni yule ambaye hakupewa kitabu, hakupewa muongozo, ila yeye kaja kufanya kazi kupitia muongozo wa mtume aliyopita nyuma. Ila isipokuwa kila aliyetumwa, idha tamanna, pale anaposoma, sio kutamani jamani, Idha tamanna, pale anaposoma kile alichokipewa na Mola wake kuwasomea watu, alka shaitanu, basi huingiza shetani akiwa kibinadamu, akiwa kijini, anaingiza shetani fi umniyatihi, ndani ya kile akisomacho nabii, ndani ya kile akisomacho rasul, aingiza chake. Lakini fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, haki ni haki tu, tupo Allah anachokifanya pamoja na kujitahidi mashetani kuingiza ya kwao, lakini Allah siku zote yuko pamoja na haki. Kwa hiyo anachokifanya Allah, fayunsikhullah, fayansakhullah, hufutilia mbali Allah ma yale maneno ambayo yulki shaitan, anayoyaingiza shetani, yani ile batili itetewayo na mashetani, Allah huitoa nguvu ikawa ni yenye kushindwa, ndio kufuta kwenyewe. Sio kama nafahamika. Kwa ile tunaambiwa kwamba haki yu'la ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote inakuwa juu, hatokei kitu cha kukalia juu. Hata kama kutakuwa na batili, hizi batili Allah atazifuta tu, lakini wale wenye haki watakiwa wasimame vizuri. Muda ambao watasimama vizuri, hawakuharibu kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakuharibu kwa upande wa viumbe wenzi wao. Tuko pamoja eh? Basi batili itafutwa, Allah ataifuta. Iko siku hata mkiona kwamba mbona muda mwingi huu, siku moja kwa Allah sawa sawa na miaka 1000. Kwa hiyo fayansakhu Allahu, hufutilia mbali Allah ma yale maneno ambayo au yale zile vitu ambavyo yulqi shaitanu, anavyoviingiza shetani, akishavifuta thumma yuhkimu Allah, kisha anaifanya kuwa madhubuti Allah ayatihi, aya zake zinakuwa madhubuti, tayari batili ishaondoka. Kwa inakuwa sasa zile aya zake zinakuwa hakuna cha kupinga, zinakuwa ziko bomba, zinasonga mbele. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi. Haya yote ayafanya kwa ujuzi kabisa, lakini ni mwenye hekima, anakwenda kihikma. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka, min qablika, kabla yako, min rasulin, mtume yoyote aliyepewa risala, wala nabii, wala nabii ambaye hakupewa ujumbe fulani kaja kufanya kazi kwa ujumbe uliopita nyuma, illa, isipokuwa kila aliyetumwa, idha tamanna, pale anaposoma kile alichokipewa na Mola wake, alka shaitanu, huingiza shetani na yeye ya kwake. Aingiza wapi? Fi umniyatihi, ndani ya yale asomayo yule nabii au yule mujtahid. Lakini fayansakhu Allahu, Allah huyafutilia mbali Allah ma yulki shaitanu, yale anayoingiza shetani Allah huyafuta, yani anayanyima nguvu, yakawa si yenye kufanya kazi, si yenye kudumu. Thumma yuhkimu Allah, Allah akishabatilisha ile batili, ndio ile liyuhika Allahu alhaqa wa yubtila albatila, Allah anathibitisha haki na kuibatilisha batili. Sasa ikishabatilika batili, inabakia haki, ndio fayuhkimu Allah. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kisha anazifanya kuwa madhubuti aya zake. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye ujuzi na ni mwenye hekima. Wama ba'athna min qablika, hatujawahi kupeleka kabla yako, ayuha rasul, ewe mtume, min rasulin, si katika rasul, wala nabii, wala nabii, illa, isipokuwa idha qaraa alkitab Allah, anaposoma kitabu cha Allah kile alichopewa, sawa, alqa shaitanu, basi huingiza shetani na yeye kwake, fi qiraatihi, kwenye qiraa chake anachokisoma, ili watu waone kwamba yale ni ya nani, nayo ni ya Allah. Ndio mtu atakwambia hapa bwana, hujaangalia sana tu, hapa inakusudiwa na hivi na hivi na hivi na hivi, atia ya kwake ambayo kabisa hayaendani kabisa na yale Allah subhanahu wa ta'ala. Atajifanya mjuzi sana yeye wa kuweza kudadavua, lakini yale anayodadavua hayaendani kabisa, ni mashariki na magharibi. Shetani anawezekana ukasio shetani, maana yake ndio yule shetani. Shetani shetani ni sifa. Hakuna kiumbe special chaitwa nini? Shetani. Shetani ni sifa minal jinnati wan nas. Anapoasi ndio anakuwa anapata sifa ya kuitwa nani? Shetani. Kwa hiyo yawezekana huyu akawa ni shetani yule pure kabisa anatokana jini, lakini yawezekana shetani akawa ni wa kibinadamu akaingizia kwake. Alqa shaitanu fi qiraatihi, huingiza shetani kwenye kile kisomo cha yule nabii, ma huingiza maneno ambayo yulbisu bihi ala nasi, ya kuwachanganya watu, annahu min alwahi, kwamba watu wahisi kwamba ule nao ni wahai wa Allah ametoa, kumbe ni ya kwao. Fayubtilu Allahu, kwa hiyo hubatilisha Allah ma yulkihi shaitanu, yale maneno anayoyaingiza shetani Allah huyabatilisha, min ilqaihi, kutokana kule kuingiza kwake Allah anayabatilisha. Wayuthbitu ayatihi, na huthibitisha aya zake.
Wallahu alimun bikulli shay'in, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikane kwake chochote. Hakimun fi khalqihi, ana hikima sana katika kuumba kwake. Watadbirihi na katika watakdirihi, na katika kukadiria kwake mambo. Watadbirihi, na katika uendeshaji wake wa mambo. Wama ba'athna min qablika, hatujapeleka kabla yako, ayuha rasulu, ewe mtume, min rasuli, hatujapeleka si mtume aliyepewa risala, wala nabii, wala nabii ambaye hakupewa risala, illa isipokuwa idha qaraa alkitab Allah, anaposoma huyo rasuli au nabii kitabu cha Allah, anaposoma maneno ya Allah, alka shaitanu, huingiza shetani ya kwake, fi qiraati, kwenye kile kisomo chake, kiraa anachokisoma nabii au rasuli, huingiza nini? Maneno ambayo yalbisu bihi, anawachanganya kwa maneno nasa, kuwachanganya watu, annahu, kwamba watu wachanganyikiwe waone, minal wahi, kwamba yale nayo ni katika maneno ya Allah, ni wahi ule pia. Fayubtilu Allahu, basi hubatilisha Allah ma yulqihi shaitanu, kile anachokiingiza shetani, min ilqaihi, katika uingizaji wake. Wayuthbitu ayatihi, na anathibitisha aya zake. Wallahu alimun bikulli shay'in, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikane kwake chochote. Hakimun fi khalqihi, ni mwenye hekima katika kuumba kwake. Wa takdirihi, na katika kukadiria kwake mambo. Wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo. Kwa hiyo siku zote Allah subhanahu wa ta'ala batili huzifuta, haki ikawa juu, lakini lazima wale wenye haki wasiende kombo. Mkienda kombo, basi haki siku zote itakuwa wapi? Chini. Haijawahi haki kushindwa na batili, ila ni kwa sababu hao wenye haki waliharibu pahala. Waelewana? Na ndiyo maana wanasema wanavyuoni kwamba Waislamu wanasema hawato kwenda kombo pale ambapo watakuwa ni wenye kukaa vizuri, wakapangilia mambo yao vizuri. Hawawezi kwenda kombo, yaani hawawezi kushindwa kwa lugha nyingine, ikiwa wamekaa vizuri, wakajipanga vizuri na wakaenda vizuri, hawawezi kushindwa. Unapokuta kumeshindwa, basi kuna pahala wameharibu, au yawezekana ikawa ni mtihani pia, Allah anawatahini tu basi. Mfano, rudi kule katika Badri, katika Uhud, vita ya Uhud, si walishindwa Waislamu mwanzo? Kwa nini walishindwa? Waliharibu. Walipojua kosa lao wakarutubia, basi walishinda. Huu ndio utaratibu. Jitahidi sana usije ukaharibu. Ukiharibu basi, Wahindi wanasema kushne hii umekwisha. Si kama ndo tafsiri yake hiyo, samahani. Jitahidi uende sawa sawa. Hata ukikuta wewe unatangaza haki halafu dunia nzima wako kinyume na wewe, wala sikutishe hiyo, we kamatana nayo tu, usije ukaharibu, basi wallahi utashinda. Na mifano tunayo, kwani Nabii Muhammad salama amechipuka? Si alichipuka peke yake mwanzo? Wote walikuwa wako kinyume, hawajui lile alokuja nalo. Alianza yeye akiwa huyu mmoja, lakini kwa sababu hakuharibu, basi alikuta siku ya hiyo kama kawa wa pili, kapata watatu, wanne, mpaka tumefikiwa na sisi huku ujumbe tukaupata. Ndio ile asema Allah, walal akhiratu khairul laka min al-ula, kwamba wakati ujao unakuwa bora zaidi kuliko uliopita. Kwamba jana nilikuwa na watu watatu, leo nina wanne, au sio? Kesho nazidi, kesho kutwa nazidi, mpaka kawa pahala ana ulinzi uliokuwa madhubuti sana, na anaweza kumtishia yote yule amani. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Naam. Liyaj'ala ma yulqi shaitanu fitnatan, Allah anafanya hivyo manake Allah anaweza eti kuzuia shetani asiingize ya kwake. Anasema kwamba kila nabii na rasuli alipokuja kusoma kile alichotakiwa kukisoma, shetani alikuwa anaingiza ya kwake. Kwani Allah hawezi kumzuia shetani asiweze kuingiza? Aweza. Lakini kwa nini kaachia? Allah hawezi kumzuia dhalimu asidhulumu? Aweza. Kwa nini anamwachia na nguvu anampa? Liyaj'ala, amefanya hivyo ili kufanya ma, kukifanya kile ambacho yulqi shaitanu, alichokiingiza shetani, fitnatan, iwe ni mtihani. Si tumekuja duniani tumeletwa kwa mitihani, kujaribiwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sasa kama mtihani lazima utiliwe jawabu ndilo na silo, uchague. Ndio mtihani alitupa Allah, akatuwekea majawabu ya kuchagua. Hauje kufanya mtihani wewe ukapata majawabu ya kuchagua. Unatiliwa majawabu na kuchagua katika lilokuwa ndilo hapa. Kwa unatiliwa mle lilokuwa ndilo na silo, uchague ndilo. Na hakuna swali rahisi kuliko hilo, eh? Hilo ukilifeli kwenye mtihani wake una akili nzuri. Maana jawabu liko pale pale inakuwa, lakini tu unatiliwa mengine sio, inakuwa liko lilokuwa ndilo. Ndio mtihani ambao Allah anatupa kwamba kaleta maneno yake halafu akamwachia shetani akaleta ya kwake. Sasa wewe uchague hapo, la Allah lipi, la shetani lipi. Mtihani wa kuchagua tu, halafu wafeli. Kwa nini unafeli? Kwa hiyo kafanya hivi kusudi, liyaj'ala ma yulqi shaitanu, ili kujaalia kukifanya kile alichokiingiza shetani iwe ni fitna, iwe ni mtihani, utahiniwe. Kwa nani? Lilladhina fi qulubihim maradhu, kwa wale ambao ndani ya nyoyo zao wana maradhi. Ni huwa nafasiri qulubihim maradhu, wale ambao kwenye akili zao wana tatizo. Maana qulubi saa nyingine fasirika kwa akili, eh? Wale ambao kwenye mioyo yao wana matatizo, wana maradhi, ya kusudiwa wanafiki. Mnafiki akiona shetani ndio achukua yale yeye, yale ndio akayasherehesha, akayabeba kwa nguvu zaidi, akaacha ya Allah. Ni mtihani, utahiniwa, na anakuwa kafeli huyo mtihani huo. Ma yulqi shaitanu fitnatan lilladhina fi qulubihim maradu, kujalia kile alichokiingiza shetani iwe ni mtihani kwa wale waliokuwa katika nyoyo zao maradhu, wana maradhi. Walqasiyat qulubuhum, na wale waliokuwa wasusuavu wa nyoyo zao. Maradhi kwenye nyoyo zao wana maradhi, na wengine wale waliokuwa nyoyo zao zimesusua. Kuna watu ni wasusuavu. Kitusemeje kususua? Manake huyo hasikii, moyo wake haukubali jambo huyo. To ukimpiga aya kiasi gani, yuko hivyo hivyo yeye, hashituki kabisa. Tena anaweza kupa majawabu mwenyewe mpaka ukaogopa wewe uliyemwambia hayo majawabu, ukakamata kichwa, naweza tukapigwa radi pamoja hapa. Walqasiyatu qulubuhum, na wale waliosusua nyoyo zao. Wa inna dhalimina, hakika madhalimu, la fi shikakin baidi, wamo katika ubishi, tena ubishi uliokuwa mbali kabisa na haki. Wao ni wako kwenye kubisha, ukimwambia haki hii, ukimwambia huu mnazi, akwambia huu mgomba, auone, lakini akatae tu, ubishi tu basi. Liyaj'ala ma yulqi shaitanu, ili kujalia kile alichokiingiza sheitani, fitnatan, iwe ni mtihani, lilladhina fi qulubihim, kuwatahini wale ambao katika nyoyo zao maradhun, wana maradhi, walqasiyat qulubuhum, na waliosusua nyoyo zao. Wa inna dhalimina, na hakika madhalimu, la fi shikakin baidi, wamo katika ushindani, ubishi uliokuwa mbali na haki. Yulki shaitanu fi qiraati, anasema huingiza, yulki shaitan, huingiza shetani, fi qiraati nabii, kwenye kisomo cha nabii, Lengo liyusayira Allahu, ili kufanya Allah ma yulqihi, kile akiingizacho shetani, imtihana lilmunafiqin, iwe ni mtihani kwa wanafiki. Walilladhina kasat qulubuhum, na kwa wale ambao limesusua nyoyo zao, minal mushrikina, katika makafiri. Wa inna dhalimina, na hakika madhalimu, minal munafiqina, kuanzia wanafiki, walmushrikina, na makafiri wote hao, la fi adawatin lillah, wamo katika uadui na Allah tu wa rasuli na mtume wake, wa bu'udin anil haqi, na kujitenga na haki, wa rashadi, na uongofu. Yulki shaitanu fi qiraati nabii, huingiza shetani katika kisomo cha nabii, liyusayira Allahu, ili kufanya Allah ma yulqihi, kile anachokiingiza shetani Allah anataka akifanye imtihanan, ndi mtihani lilmunafiqina, kuwatahini wanafiki. Walilladhina kasat qulubuhum, na wale ambao zimesusua nyoyo zao, minal mushrikina, miongoni mwa makafiri. Wa inna dhalimina, na hakika madhalimu, minal munafiqina, kuanzia wanafiki, walmushrikina, na makafiri wote hao, la fi adawatin lillah, wapo katika uadui wa kumfanyia Allah wa rasulihi, na mtume wake, wa bu'din anil haqi, na kujitenga na haki, wa rashadi, na uongofu. Kwa hiyo lengo la kwanza la Allah subhanahu wa ta'ala la kumkubalia shetani kuingiza atakacho ni kuwatahini wanafiki na wale ambao nyoyo zao susu wao. Lakini pia kwa upande wa pili, waliya'lama alladhina utul ilma, na wapate kujua wale waliopewa elimu, annahu alhaq, kwamba maneno ya Allah ni haki. Kwa hiyo mwenye elimu ye anajua kwamba haya ni ya shetani, haya ni ya Allah. Tuko pamoja? Wanasema waliya'lama alladhina, na ili wafahamu wale ambao utul ilma, waliopewa ujuzi, annahu alhaqu, ya kwamba maneno yaliyosoma nabii ni maneno ya haki. Kwa wao wakikuta kauli ya nabii, wakikuta tendo la nabii, huwaondoe hapo kwa kuambia manake hakuna manake, manake sijui fulani, hakuna fulani, madhali nabii kafanya hivi, nabii kasema hivi, nabii ye humtoi hapo, anajua kile alichokuja nacho nabii ndio haki. Wengine wao na wengine wanachukua annahu alhaqu min rabbika, kwamba ni haki toka Mola wako. Kwa hiyo wakishajua kwamba hii ndiyo haki ya kufatwa, fayu'minu bihi, wanaamini hilo, fatukhbita lahu qulubuhum, basi hunyenyekea kwa hilo nyoyo zao. Wa inna Allaha, na hakika Allah lahadi, Allah ni mwenye kuwaongoza, kuwaongoa alladhina amanu, wale wenye kuamini. Anawaongoza wapi? Ila sirati mustaqimin, kwenye njia iliyonyooka, kwa maana ya dini iliyokuwa ya sahihi. Waliya'lama alladhina utul ilma, na ili wapate kujua wale waliopewa elimu, annahu alhaqu, ya kwamba ile kilichosomwa na nabii ni haki, min rabbika, itokayo kwa Mola wako, fayu'minu bihi, ili wapate kuamini, huamini hayo. Wakishaamini, fatukhbita lahu, hunyenyekea kwa hayo, hunyenyekea lahu, kwenye hayo, kulubuhum, nyoyo zao. Wa inna Allaha lahadi, na hakika Allah ni mwenye kuwaelekeza au kuwaongoa alladhina amanu, walioamini, ila siratin mustaqimin, katika njia iliyonyoka, kwa maana ya dini iliyokuwa ya haki. Waliyatayakana alladhina atahumullahu alilma, na ili wapate kuyakinisha alladhina, wale ambao atahumullahu, waliopewa na Allah alilma, elimu, wayakinishe kwamba anna alqur'ana almunazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Qur'ani iliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad rehma na amani, huwa alhaqu, ndiyo haki, alladhi, ambayo auha bihi Allah, aliyomfungulia wahai Allah, ilaika, kafungua wahai Allah kukufungulia wewe Muhammad, ayuha rasul, ewe mtume. Kwa fayazdadu imana, wakishakulijua hilo basi huzidi imani zao, bihi, kuamini Qur'ani. Fatakhadha lahu, kwa hiyo hunyenyekea kwenye Qur'ani hiyo, qulubuhum, nyoyo zao.
Watakhsha'u, na kuwa na khushu kabisa. Wa inna Allaha lahadi alladhina, na hakika Allah ni mwenye kuwaelekeza wale ambao amanu, walioamini, bihi, kuamini Qur'ani au kumwamini yeye, ila tariqi alhaqi, anawaelekeza kwende kuifata njia ya haki, almustaqimi, ambayo imenyooka, alladhi, ambayo la iwijaja fi, haina mipindo pindo hiyo, haina kasoro kasoro. Hiyo yote ni nini? Jazaa lahum, ni malipo yao, ala khudu'ihim lahu, kwa kule kunyenyekea kwao, kumnyenyekea Allah au kunyenyekea Qur'an. Waliyatayakana alladhina, na ili wayakinishe wale ambao atahumullahu, waliopewa na Allah alilma, elimu, anna alqur'ana, ya kwamba Qur'ani almunazzalu, iliyoshushwa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya Nabii Muhammad rehma na amani juu yake, huwa alhaqu, ndiyo haki, alladhi, ambayo auha bihi, aliyoifungulia wahai haki hiyo Allahu au Allahu Allah bihi ilaika, kwako, ayuha rasulu, ewe mtume. Fayazdadu imanan, wakishakulijua hilo basi huzidi imani zao, bihi, kuiamini Qur'ani. Fatakhdha'u lahu, wakishaamini Qur'ani basi hunyenyekea kuinyenyekea Qur'ani hiyo, qulubuhum, nyoyo zao. Watakhsha, na kuwa na khushu. Wa inna Allaha lahadi alladhina, na hakika Allah ni mwenye kuwaelekeza wale ambao alladhina amanu, walioamini, bihi, kuiamini Qur'ani au kumwamini yeye, ila tariqi alhaqi, wenye njia ya haki au dini ya haki, almustaqima, iliyonyooka, alladhi, ambayo la iwijaja fihi, haina kasoro kasoro, haina mipindo pindo. Jazaan lahum, hicho ni kilipo chao wanalipwa, ala khudu'ihim lahu, kwa kule kunyenyekea kwao kumnyenyekea Mola wao. Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, na Muhammad hawataacha bwana, wala yazalu, wala hawataacha, hata uwambie vipi, jitahidi kufafanua vipi unafafanua, hawatoacha alladhina ambao kafaru wakufuru, fi mirya, kuwa na shaka, kuwa na wasiwasi na kile unachowasomea, bado wataamini yale yale ya kwao. Fi miryatin minhu, katika kuwa na shaka, hata taatiyahum saa, wataendelea na shaka mpaka kiwajie kiyama, hawakubali hao. Hata taatiyahum saa, mpaka kitawajia kiyama, baghtatan ghafla, au yaatiyahum adhabun, au iwajie adhabu yaumin aqimi, kwenye ile siku iliyokuwa aqimi, siku tasa. Allah kaita siku tasa, ambayo ni siku ya kiyama, eh? Ile siku ya kiyama imepewa majina mengi, yaumal qiyama, siku ya kisimamo, yaumun aqim, siku tasa, yaumun adhim, siku nzito kabisa, sawa, atama, ina majina mengi. Kwa ufupi, kinachokusudiwa kusema kwamba hao waliokufuru au waliokataa hawatoacha kuwa na shaka na hayo unayoyasoma wewe uliyoyapata kwa Mola wako, kuyaamini kwamba haya ndiyo kweli ya Allah. Wala yazalu, hawataacha alladhina kafaru, waliokufuru, fi miryatin, hawatoacha kuwa na wasiwasi, kuwa na shaka, minhu, na hicho ukisomacho ni Qur'an. Hata wataendelea na shaka yao, harful ghaya, eh? Wataendelea na shaka yao mpaka lini? Taatiyahum saa, mpaka kitawajia kiyama, baghtata ghafla, au yaatiyahum adhabun, au itawajia wao adhabu yaumin aqimi, siku iliyokuwa tasa. Wala yazalu alladhina kafaru billahi, hawatoacha wale waliomkufuru Allah, wakadhabu birasulihi, wakamkadhibisha mtume wake, fi shakkin, hawataacha kuwa na shaka na wasiwasi, mimma anzala Allahu alaika, kutokana kile alichokiteremsha Allah kwako, min alqur'ani, katika Qur'an. Mustamirina, wataendelea kuwa na shaka hiyo, hata taatiyahum saa, mpaka kitawajia kiyama, fajaatun ghafla, wa hum ala dhalika, wakiwa kwenye msimamo huo huo wa kupinga. Au yaatihim adhabu yaumin la rahmata lahum, au iwajie wao adhabu siku ambayo la rahmata lahum, hakuna huruma yoyote kwao, fi, kwenye siku hiyo, wala khair, wala hakuna khair. Wa huwa yaumul qiyama, mwile siku ya kiyama, binisbati lahum, Kwa upande wao wao hakuna kheri yoyote, kwa wengine ina kheri eh? Wala yazalu alladhina kafaru billahi, hawatoacha wale waliomkufuru Allah, wakadhabu birasulihi, na wakamkadhibisha mtume wake, fi shakkin, hawataacha kuwa na shaka, mimma anzala Allahu alaika, kutokana na kile alichokiteremsha Allah kwako, min alqur'ani, katika Qur'ani. Mustamirina, wataendelea na shaka hiyo, hata taatiyahum saa, mpaka iwajie kiyama, fajaatan ghafla, wa hum ala dhalika, wakiwa kwenye msimamo huo huo wa kupinga. Au yaatihim, au iwajie wao adhabu yaumin, adhabu siku ambayo la rahmata lahum fiha, watakuhurumiwa kwa chochote siku hiyo. La rahmata lahum, hakutakuwa na rehma kwenye siku hiyo, wala khair, wala hakutakuwa na khair kwao. Wa huwa yawm alqiyama, ambao ni siku ya kiyama, lakini binisbati lahum, hakutakuwa na khairi kwa kulinganishwa na wao, kwa mnasaba wao ndo hakuna khairi. Kwa wengine waliojaliwa kuamini wao siku hii na khairi sana, Allah atujalie katika hao. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa istidraju dhalim. Aya zinatuonyeshea kwamba kupururiwa kwa dhalim, dhalim hupururiwa hata yatamada, mpaka aendelee sana kwenye kukufuru, au hata yatamada, ili aendelee fi dhulmihi, katika dhulma yake. Hiyo ni sunnatan ilahia, huo ni utaratibu wa kiungu. Yani Allah subhanahu wa taratibu wake, ukifanya maasi basi Allah hukupururia kwa kukuachia, hakuletei mitihani yote ya adhabu kukuadhibu, anakupa nguvu hasa uendelee kuasi. Tupo, huu ni utaratibu wa kiungu alioweka. Kwa usije ukajiona kwamba mbona mimi nafanya vitu fulani naambiwa havifai hivi, mbona naishi vizuri bado, nala sijui nala nanywa nalala vizuri naishi vizuri bado, mbona hakuna shida yote. Usije ukaona kwamba hiyo ni dalili ya kwamba hicho unachokifanya ndiyo chema. La, istidraju adhalim, kupururiwa dhalimu kidogo kidogo, hata yatamada fi dhulmihi, ili aendelee hasa kwenye kudhulumu kwake. Hiyo ni sunnatan ilahia, ni utaratibu wa kiungu. Pili, hifdhullah likitabi, hifadhi ya Allah kukihifadhi kitabu chake, kwamba anasema kwamba kila nabii na rasuli anaposoma shetani huingiza ya kwake, lakini Allah akasema yale ya shetani huyafanyaje? Huyafuta. Hii inaonyesha kwamba Allah ana ulinzi wa kukilinda nini? Kitabu chake. Hifdhullah, ulinzi wa Allah likitabi, kukilinda kitabu chake, minatabdili, kutokubadilishwa, wa taharifi, na kutiwatiwa chumvi, wasarfu makaidi awani shaitani, na kuondosha Allah makaidi, vitimbi, awani shaitani anhu, vya wasaidizi wa shetani, anhu, kutokana na maneno yake. Hifdhullah, ulinzi wa Allah likitabihi, anapokilinda kitabu chake, anakilinda na nini? Minatabdili, kutokana na kubadilishwa kisibadilishwe, wa taharifi, na kutiatia vitu. Taharifi harafa lakini ni kuongeza kitu tena, hasa neno harafa ni kutia chumvi kwenye nyungu. Kuna nyungu inapikwa hapo, nakuja ukatia nini? Chumvi. Ndio maana wale watu wenye kuingiza mambo kwenye dini wanaitwa makhurafati, eh? Watiatia nini? Chumvi. Sijui nyungu italika. Ndio kaule mchezo wa pekula ungo, sio? Nyungu ishapikwa, sema na hina, anakuja kusema hina mtilia shemeji yangu na hina mtilia nani. Sasa kila mmoja anakuja kutia yake, hicho chungu kitakuwa hakiliki hicho. Kwa hiyo Allah anakilinda kitabu chake kisibadilishwe, lakini pia kusipatikane harafa, tahrifu, kuingizwa ingizwa vitu vingine ambavyo sivyo kabisa. Wasarfi makaidi awan, na kuondoshelea mbali vitimbi vya wasaidizi shaitani wa shetani, anhu, kutokana na hayo maneno. Tatu, annifaqu wa kaswatil qulubi, unafiki na ususuavu wa nyoyo. Mardhani, haya ni maradhi mawili katilani, yanaua kabisa, ni maradhi mabaya yenye kuua. Annifaqu, unafiki, wa kaswatil qulubi, na ususuavu wa nyoyo. Vitu hivi viwili mardhani, haya ni maradhi mawili, katilani, yenye kuua. Mwisho kabisa, al-imanu thamaratu lililmi, imani ni faida ya elimu, au ni mtoto wa elimu, au ni tunda la elimu. Imani ni tunda la elimu. Ukiwa na elimu basi utaamini, na elimu manake ni kujua, eh? Ukishakijua kitu ndio unakiamini. Kwanza lazima kupatikane nini? Al-ilm. Kwa hiyo al-imanu, kuamini, thamaratu lililmi, ni faida iliyopatikana kutokana na nini? Elimu. Walkhushu walkhudhu, na khushu'i na unyenyekevu, liawamirillah, kunyenyekea amri za Allah, thamaratu lilimani, hii ni tunda la imani. Imani ni tunda la nini? Elimu. Sawa. Lakini khushu na khudhu ni tunda la imani. Huwezi kuamini kama hujajua jambo. Kwa hiyo kuamini kunapatikana kutokana na elimu, lakini ukishaamini ndiyo kutapatikana unyenyekevu. Kuna wanasema wal khushu wal khudhu, hii ni thamaratun lilimani, ni tunda au ni faida au ni mtoto azaliwa na imani. Ukiwa na imani ndio itazaa khushu na khudhu. Ukiwa na elimu itazaa nini? Imani. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize.
Naomba ufafanuzi kidogo hapo kwenye hii aya kidogo, kwamba ma arsala min qabli, aya kidogo nataka ufafanuzi kidogo mimi kwamba kuhusiana na hawa wanazuoni wetu, mfano wanaoingiza mambo katika kitabu cha Allah, pengine kinyume na Mwenyezi Mungu anavyotaka. Tuseme mathalan Arrahmanu ala al-arshi sawa, mfano mtu akakwambia sio sawa, yuko kila pahali. Wanazuoni wetu kama hawa wanaingia katika kundi gani? Wanaingia katika wao ni mashetani au wanaingia katika ni nani?
Mimi siwezi kusema kwamba hawa wanaingia kwenye mashetani. Hawa wanaingia katika muawilati, taawili. Sawa? Kuna kitu kutaawili, wanaingia kwenye taawili ambazo kuwa si sahihi. Lakini mimi siwezi kusema moja kwa moja kwamba wale ni nani? Ni mashetani. Hawa ni wale aliowasema Allah kwamba amma alladhina fi qulubihim zayghu fayattabi'una ma tashaba minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Asema wale ambao nyoyoni mwao wana upotovu, basi hutafuta kuwatahini watu, kuwafitini watu, kuwapotosha watu kwa kutaka kuleta ta'wili. Tena sasa unakuta mtu analeta ta'wili kwenye aya ambayo si ya ta'wili. Sasa pamoja jamani? Kwa sababu sawa, Allah kasema kwamba kuna muhkamatu wa ukhra mutashabihat, lakini mara nyingi unakuta wale wanaofanya ta'wili za aya, mtu anaingia kutaawili kitu ambacho si katika mutashabi, ni muhkam. Twaelewana? Yani aya ni muhkam, yeye anaifanya kuwa ni nini? Ni mutashabi, aleta ta'wili isiyokuwa ta'wili. Huyu tunasema ni mtu ambaye amepotea. Fa amma alladhina fi qulubihim zaighu, Allah akasema wana upotovu. Sawa. Sasa je, ni shetani? Tunasema msaidizi. Mimi simwiti shetani. Tumepita hapa eh? Awanu shaitani, wanamsaidia nani? Shetani. Sawa shehe. Kwa hiyo sisi hatukutakiwa kuyaacha ya Allah subhanahu wa ta'ala tukafuata ya kwetu. Twaelewana?
Ikiwa yeye Allah keshasema Allahu ala al-arshi stawa kwa mfano, si ndio ulivyoulizia? Sasa yeye mwenyewe ajua zaidi alivyo. Sasa wewe ukisema a hayuko hivyo, wapingana na nani? Na mwenyewe alivyojisemea. Wewe na yeye mwenyewe, nani zaidi anayejijua? Takiwa ukubali na ukubali vile alivyosema mwenyewe. Sasa ukijia tawili, wewe watakamsaidia nani? Shetani. Shetani ndiye aliyetia hayo maneno. Sasa kuna wasaidizi ndio husherehesha hayo maneno na wakayafanyia kazi kuyasambaza. Sawa sheikh? Wallahu a'lam. Naam.
Hapa shetani unasema ni sifa, nataka ufafanue.
Sijakufahamu.
Shetani ni sifa, unasema ni sifa.
Shetani nimesema ni sifa. Hakuna kiumbe Allah alichokiumba chaitwa nini? Shetani.
Nataka ufafanue.
Sawa? Sifa ya kuasi. Sifa ya kuasi, yani ukifanya maasi ndio unakuwa unaitwa shetani. Minal jinnati. Kwa hiyo akiwa ni yule waliotokana na jini au ametokana na binadamu, tupo hata mnyama kwa kilugha akiwa muasi husema huitwa shetani pia. Kwa hiyo ina maana neno shetani ni sifa ya kwenda kinyume. Unapokwenda kinyume na ulivyotakiwa, unasema tashaitana fulani. Fulani kafanya ushetani, manake kaasi. Kwa hiyo unapoasi ndio unaitwa nani? Shetani. Kwa hiyo unasema kwamba shetani ni sifa ambayo tukisema sifa wengine hawafahamu, wanajua sifa ni nzuri tu. Sifa kuna mbaya na nzuri eh? Maana wengine wanajua kumbe sifa itakuwa kumbe ni nzuri ati. Ukiambiwa sifa manake sifa ziko pande mbili, kuna sifa nzuri na sifa mbaya, zote huitwa sifa. Kwa hivyo shetani ni sifa, lakini si sifa nzuri, ni sifa mbaya. Inapatikana kwa mtu anapoasi. Kwa hiyo akiwa ni shetani kwa maana ya kibinadamu, binadamu kafanya maasi anaitwa shetani. Akiwa ni jini kafanya maasi anaitwa nani? Shetani. Hata ng'ombe tupo kaasi ataitwa nani? Shetani. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil